Cotton fiber.
Ay, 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 ay. Yaani wale watu wa kunyonga na socks.
Ah.
Ah, ati kunyonga na socks. What do you mean?
Kwani cotton fiber?
Yo.
Oh, hiyo ni Ramadan though.
Ah, but sasa unajua saa Kenya hii ndo ile time mapasi huenda kuomba kwa mlima, wanaenda fasting, but pia nasikianga ile uhuni inaendelea huko.
Yeah. Uhuni nayo muhimu.
Nyingine excess. Oh yeah.
Inakuanga ya uhuni ya
No, like kama mapasi wana nini, watu wengine wenye wameenda kuomba huko pia.
oh, like wale wanaenda kufanya
Ama unapata hata amepanga na kondoo mwenza, kondoo amepanga na kondoo, amebook nini huko hivyo cave.
a certain
It's not you that is just gonna be like, what the fuck?
unaona?
You can't do that.
Unajipatanga tu.
Na pia ina depend moment yenye uko like different different.
Unajipataka tu umesema.
Yeah,
Buda,
Okay, so ukinjotika
unajua akili yako haiko hapo msi.
you don't have the same I don't feel like not every day you have the same like same
Reactions.
experience.
experience like same sex every day.
Mark, they expected you to leave a mark.
Goi.
Oh, unto you ilikuwa kadogo.
As long as amenyamba mbele yako hapo ndio unajua mapenzi ni tight.
Hapo ndo unajua umependana.
Hiyo pressure last minute ndio unipatia morale.
Of course, mbona ufanye kazi mapema?
Mtu fikiria
Nunua haga, mdomo ni bure. Mi kwanza sikuwa najua yeye ngorota hivi, mimi siwezi lala na mtu anangorota kama tingatinga usiku.
Holy shit. Hiyo.
one has to go.
One has to go. Tightness.
Tightness, wetness, cleanliness.
Moja iende. Niaje niaje wakuu, welcome back to yet another episode of Ma-Foreign Podcast.
My foreign, come on.
This is episode 32.
Yup.
I go by the name Cheche 25 Flow.
Magwanja aka Uncle 7.
Josh aka Mhesh.
And Marko, aka Kiing Marko.
Na sisi ndio maforeign.
Mfolen, mfolen.
Ndio sisi hao, ndio sisi.
Welcome again. I hope mnalala mkiamka vizuri. Kwa wale wanaamka peke yao, I hope mnaamka na options hapo hivyo kando karibu, si lazima mkimbie mbali.
The fact unasema hivyo na wewe ndio unamkanga na mtu.
Jamaa analalia kofi,
That's
Unastama.
anafunika ngumi.
swali ni kwa watu, si kwangu. Eh? Ni kwa watu.
Unajua kwanza hii weather hii njeve, hii ni ile weather
Yeah.
Oh yeah.
unaitishanga services, unamwambia hata nitakuitia Uber. Kidogo kidogo unatuma 700 ya Uber.
Kuna uba za 700 kweli?
Anakwambia ka yule jamaa aliambiwa hiyo 700 hata haikutosha, tulikuwa tunataka pizza.
Oh yeah.
Ndio maana nilikuwa nashangaa, msee, uba za 700.
Bana.
Umebaki hapo ushapiga smoothie yako ya njugu, ndizi na maziwa hapo hivyo, na mkombero unasukuma hapo kama jaba mosmos
Na usahau mkombero.
Crazy.
tu. Umekita mizizi. Ila hujui ile mzizi unaenda kuuma.
Utalala hapa.
Eh bana, fair kukuliwa bana, hiyo maneno inakuanga tricks man.
Utakuwa tu
Manze.
Eh?
fair kuliwa na wewe usikule.
Eh, na usikule bana.
Okay.
Alafu ukuja
Ata
But which is worse, fair kukuliwa ama hao wenye mkianza kuongea there's a inaitwa 90 day what period yenye
anakulwa.
oh, yeah, 90 day no sex period.
upewi until hiyo 90 days iishe.
Yeah. Kuna venye inaitangwa though.
Kama kuna clear sema amesema kupay 90 days straight up, ni sawa,
Yeah, but inaweza fika siku ya 90 aseme actually mi kuna vile
but si ati
Sikupendi.
ujani nice.
Acha kwambie.
that's okay than mwenye
Ama uingie ucheze.
Me, I'm cool with that 90 day thing if I don't know about it. Ukiniambia hivi nitaanza kuona ai
What do you mean if you don't know about it?
What do you mean?
sasa no
Yeah, we ngoja.
Kwani mnaongea 90 days ni assignment mnafanya?
like kuna vile dem anaweza ku approach na unajua mko mna kuna vile mnaongea na akwambii, like I make it seem like ni 90 day, hiyo ni kitu yake anadai kufanya.
But mi sema pia ina depend juu dem ukiongelesha kuna yenye unaongeleshanga unasema huyu ni wa just for, anaweza kuwa hata ni wa 90 days pekee, umempangia 90 days.
90 day.
Alafu kuna mwenye unasema hii na hii inaweza peleka nyumbani. Hii kiundoundwa kidogo, hii inaweza peleka nyumbani.
Hey. Yeah.
So depending on umeamua ni wa aina gani, kama ni wa kupeleka nyumbani 90 days unaweza ngoja.
Uh-huh.
But kama ye mwenyewe ni wa 90 days, buda uwezi aje.
Si ina depend, kuna venye mtu husoma hiyo situation.
True.
Ukisoma utasema huyu 90 days ninaweza. Ina depend penye roho inakuambia.
Niulize.
But sasa niulize, hii 90 days ni yeye ushughuliki ama bado unapiga oil change?
Amko ni sasa ina depend na scenario pia hiyo.
Yeye ndo akupei, but wewe bado unapewa ama?
Because kama uko ready kusettle down, itabidi pia umechill tu. You get your mind ready. Lakini kama unajua huku nje unaenda kuchezwa, msee, oil change bwana.
Buda, una get your mind ready for kunyimwa at 90 days.
Si ndio? No, si una get ready for kunyimwa.
No, kutoitisha, uitishi.
Yeah, auitishi msee. Unajua kuna zile pia like kama unajua unaenda kuoa na vice versa, unaweza tell vibes like anakufeel at the same rate. Hiyo hata hautajua hizo 90 days zikipita. Lakini kama ni ule una nini?
Ah.
No, ina depend. Kwani nyinyi?
Wait.
Ngoja.
Msee, I think wewe unaona reality.
Cheki aje, sema aje, si eti utajua zikipita, sema utakuwa patient tu.
Yeah. Si ndio ukiwa patient you don't
Just
Buda,
see time flies, but
like si eti utaona zikipita, but it flies
kuna mtu
Cha
90 days.
no.
tuambii ni chenye toilet ilikuwa inaonanga usiku wa manane.
obviously
Buda, kuna mtu atakuwa na countdown kazi zile za shule 90 days to close, unafuta 90, 89.
X, yeah. Unachapa ka X kako hapo kwa calendar.
But hiyo, hebu niulize history ya kudish fare inakuanga hadi hapo hivi msee anasikia wasee wakimove kwenda, msee anaweza chukulia msee ka flight kwenda state ingine alafu adish ama something.
Like ina depend. Fair. Hapa ni more than nililala.
Hey.
Mse, una ya flight ndio unafanya hivyo, alafu Ngeusa anakuambia alimiss flight. Kumbe Ngeusa ashafika, lakini sasa si wewe ndio ulikuwa unakuja kwako.
Oh man.
Ngoja, first of all, who flies out somebody?
Ama anakuja anakunyima.
Kufly out. Unajua si nyinyi mnaongea I'll miss flight.
Ama in.
Eh, mse hao
But
Me by the
kufly out msee hapana zi.
way, so hii kufly out kwanza siwezi kufly out kama wewe huwezi afford. Because msee, kwa mbona mimi ndo nikupandishe ndege nimekosa kazi? Kama najua unaweza afford hii hata kujifly out. I don't have a
No, nauliza kumekuwa na hizo scenario nasikia msee anasema eti nilichukulia dem fulani hivi akanishoniaje sikuji through sijui nimemiss flight and stuff, but unafeel ni kama amekupanga msee.
No, unaweza mwambie shika flight ukifika hivi nitakureimburse.
Hata ya kupanga ndio iko. Wanakwambia watakama, alafu nakwambia usi book.
Buda, kwani unamwambia jikopeshe?
Wewe nitumie, mimi ni book kutoka kwa side yangu.
Si ndio technically.
Alafu natuma hivi kiasi kiasi, message zimeanza kuturn green.
No, but
It be like that.
Yeah.
ina depend kama umetuma do a book flight ama kama wewe ndo umembukia. Juu kama umetuma do msee, what do you expect?
Oh yeah,
Kwanza kama hamjai meet.
Yeah, that's the other thing.
so fare nayo
Una fly je msee
So
inadishiwa anywhere and
mjai
actually nilikuwa naona huyu jamaa mwingine mzungu ali meet mtu Tinder.
it's in.
Walikuwa wanaongea nini nini mpaka wakapanga meet up. Wako meet up akapata huyu dem ni kipofu. Hakuwa anajua msee.
I'm dead.
Ako hapa amepiga kelele, mbona hukuniambia uoni?
Hey. Yes, ni nini nilitana ikakuwa
Noma.
No, uliona ingine ya udem
funny though. I think nimeona hiyo nini.
Yeah.
Yeah.
akona mkono ndogo basically.
Kono ndogo like
Like akumwambia, yeah, like imeisha kwa wrist, like it's a deformity of some
Oh, ana wrist.
oh, like
sort.
Oh.
akona stamp technically.
Yeah, it's a deformity of some sort.
Si ndio, si ni ile like haikugrow vidole.
Yeah. Yes.
Yeah.
So sasa Charlie sasa akameona hiyo kitu sasa amekasirika date yote.
For real?
Ngori.
Yeah.
Sa kuna udem Kenya amesema the other day ako na fetish ya viwete.
Yeah.
Akionanga kiwete. So alianza na jirani yake mwenye alikuwa kipofu. So huu boys alikuwa anaishi na bro yake. So dem alikuwa na time bro yake akitoka anaenda kumbongesha.
Yeah.
Sasa kitu alisema ilifanya atake kumuwai ni juu alikuwa anaenda kutoka na urino za maboys ilikuwa hapo kando, akaona mrija, akaitamani.
Akaitamani.
So aka make it her mission, lazima angeshughulikia huyu jamaa. But yeye for her is because she likes to be the one in control wakati wa ngono.
Yeah.
So akionanga kiwete anakuwa unyevunyevu mbaya.
So huyo jamaa
Na tena na whisper kwa masikio, nataka nikuride kwa wheelchair yako.
sasa hiyo ni mlemavu msee.
Yeah.
Kwani kiwete ni?
Hey,
No, nasema like wewe umesema walikuwa kipofu.
But ni sawa, mi I feel like kama
Wheelchair na kipofu zinatokea wapi?
oh, lakini I'm just saying
yeye ana feel
No, but
like in
Oh.
akasema sasa
general.
kama ana feel ni sawa, hiyo ndio ni yake na pia kiwete pia ana deserve kupata hiyo
Hiyo ndio fantasy yake.
kweli.
nini hiyo, yeah, so
Every man or woman has their own rights.
Si ndio?
iko actually anaweza dhani hao ndio anadai kudominate, kumbe apate kiwete ana dominate basi
Sasa that leads us.
Aha, alisema omieri ya msee kipofu ilikuwa ingine wazimu.
game. Yeah, so
Okay. That leads us to the next question. Nyinyi mngeweza, like would you ever, ama mshai fanya kiwete?
yeah,
Ezi.
Z.
boss, hapo kidogo.
Cause nitafeel nachukua advantage msee.
Buda, but No, but msee.
But for them, from their side, wana feeling like mnawa discriminate bana.
What? Like msee.
No, but niwaulize.
Hata wana feel like they got the same urge ama.
No, sasa imagine, ngoja kidaidi hili kidogo tu ukaribu kumwaga, "Ah, I'm about to come," alafu ako like, "Where?
Niwaulize though.
I can't see you." Like msee, sasa unataka
Kwani umeweka wapi?
Akaita.
kumwagia kwa uso or something, like msee ati ana dodge dodge.
Ati kwa uso or something, check hiyo msee.
Unaenda kuona, eh?
Ana dodge, si wewe unaona unamdirect.
No, sasa niseme pia umefunga macho hapo.
Si ndo nashika mrija.
Manze.
Karibu kumwaga msee.
But niwaulize, afadhali huyo kiwete ama ufinye dwarf?
Eh. Dwarf. Juu unaweza muinua juu juu.
Kiwete jukaa ni kusikia usikini sawa.
Eh, utakula kitu na wewe juu.
Alafu
What do you mean by cute?
Because the broad
upate asikii hiyo kitu yako.
Yeah, inaonyesha aski.
your broad, like just the scale of kiwete could be anything.
Yeah, kiwete,
True.
Lakini sasa ukienda huko chini kwa doa sasa hiyo it's very limited.
yeah, that's true. Haujaona hizi manini za Instagram ati
Utaharibu vitu.
nakwanga smash next? Umeona hizi, like unapata ka little person kakamebeba haga msi, alafu asema smash next question.
Hey, but mi utu tumtu tudogo si.
Kwa nini?
Hey, hapana.
Kwa nini?
Hapana. Ah.
Nitoe.
Eh? Atitoe. Have some respect.
Hey.
Ngori, ngori, ngori msee.
Little people need it too, msee.
Oh no, I know.
Bude, alafu ni kazi nini
Everybody needs it.
Everybody deserves
unapatanga kamtu kafupi.
Everybody needs it.
bana mkwaju bana.
Na kwa nini mnataka kunyima little, little people?
Mbona mnataka kunyima watu nini?
Eh.
No.
Mbona?
But unapatanga kwanza, unawapatanga
Wako sawa, wapewe. Lakini sasa si
They deserve it bana.
kwanza, unawakapatanga kako hapo 3 feet kanatembea na jamaa iko 6 feet, unasema msee, surely enyewe kiwete deserves.
mimi hiyo kazi si.
Ina depend na kiwete wa aina gani.
By the way, ile story tulikuwa tunaongelea, story ya kula fare by the way. So there is this chick alikula fare.
Ehe.
Akaenda MIA. So the dude akaenda kotini. Akaenda na WhatsApp messages na M-Pesa venye alimtumia do and stuff. Alikuwa amsend 20K akuje akikam hivyo place walikuwa amepanga and stuff. So koti walisikiza kesi cause hiyo ni do msee amechukua kutoka na kufulfill promise ya kucome through. Koti kampiga judgment ya 20K amrudishie na pia na cost na interest.
So rudishiwa how much total?
So kukula fare siku hizi ni cost msee.
It costs.
Because there is a court that does small claims, which does inasikizanga kesi zenye ziko less than a million kwenda chini.
Ba sasa
So hadi kesi even ya 30 Gs unaweza enda kotini hata 50 Gs, even 100.
For real?
Yep.
Ba pia mnafaa muelewe,
But mostly ni 100 to 1M.
Okay.
But chini ya 100 Gs, yeah.
nasema pia mnafaa muelewe mwenye anakula fare akule fare juu alikuwa na hiyo do.
Yeah.
So hata ukimpeleka kotini atakutolea wapi?
Lakini kuna
Sasa hiyo
Anyway, pia ilikuwa it was like sounding a
wale uikula
sasa
warning cause buda ilikuwa imekuwa
hiyo ndio figure out.
ni kama tuseme aje?
scheme.
Ni scheme say bana.
Kitu common.
Ah, nika pyramid scheme fulani. So imagine ametext wasi wangapi hiyo nini kashindig.
Oh yeah.
Like hey, by then akuja kesho anaambia huyu, anaambia Mwangi kesho, Kimani, au wote wanatuma hiyo 20K. Six people, 6 times 2 ni 120. Yana 120 Gs msee amekula hapo.
Manze.
Na akina kema, alafu akutane na mtu akona akutane sasa na huyo kipofu, huyo kipofu anakula bure na aoni. You didn't see it coming, you see. Lakini anyway, shout out to the kipofus out there. Oh, but then kuna swali ulikuwa umetuuliza before episode ianze. Ulikuwa umetuuliza kama nyinyi umoan back. Unakumbuka hiyo swali?
Ah, usikumbuke hiyo swali.
I know, alikuwa ametuuliza swali niko like, eh?
Hey.
Okay, what is the wrongness in moaning back? Ni wewe na mtu wako. Kwani mnaogopa kumoan?
Wait, as a man, are you supposed to moan?
As a man, should you moan?
Mtuambie.
Mhesh.
Tuambieni kwa comments hapo, by the way.
As a man, are you supposed to moan?
Me, I thought ya mwanaume ni bubu game.
As a man,
Eh, unanyamaza tu.
Mwanaume si bubu game.
ay boss, I don't know.
Hautaki
I don't know.
Mark na wewe.
kutuambia.
Sijui mimi.
Bro,
Shannon Sharpe.
Eh?
mi niko hapo kwa masikio nakwambia kila kitu chenye unataka kusikia.
Ah, kuna hiyo.
Ah, hapana, kuna hiyo
Kuna hiyo.
Na pia
na kuna ile like
Arigato.
kuna vile ndio anaweza kushtua, hizo nazo zinatoka tu kutoka hiyo.
Eh.
Yeah, si ndio?
si
Ukipata kitu wazimu ama ukijibamba,
Buda, hiyo kitu haiwezi, actually I don't know kama msee unaweza
hawezi control.
it's not even,
control ama something.
Yeah.
yeah, it's not you that is just gonna be like, ah, what the fuck?
Eh, unaona?
You can't do that.
Unajipatanga tu.
Na pia ina depend moment yenye uko like different different.
Unajipataka tu umesema.
Yeah,
Ah,
Buda,
unajua akili yako haiko hapo msi.
okay. So ukijotika
you don't have the same I don't feel like Not every day you have the same like tuseme
Eh? Reactions.
Experience.
experience like safe sex every day. Eh? Kuna inashikanga na kuna ingine ishikangi msee dhama. So inanipea msee, so kidogo maneno ya buda
Yeah, that is very true.
Me, I support moaning.
jiachilie kama unasikia mimi I support
Me, I'm
Chichame giggle sana kwa
Me I thought
moan you.
hii topic, bro.
wanaume ni bubu game.
Ah, bubu game ni wewe.
Hey, siku unajua mambo mnafanya hapa nje.
Hapana, moan huku nje. Kama ni bibi yako, ai, mshike alafu
Hey. Mimi I hope
Mnaja sisi ni bidhaa,
akupate at your weakness bwana. Hiyo ni weakness yako mzee.
ni bidhaa inaongea sisi.
Si. Inasema
Umekubali kutumiwa.
boys.
by the kuna
Ah, nyi mnafaa kuwekwa Nat Geo.
Nat Geo.
Bas.
Lakini madem kumona sasa hiyo nayo inafahamu.
Ah, hiyo nayo ni muhimu.
Hiyo requirement kiplani.
Unajua by the way, hiyo hata I think hata ina induce
But sasa kitu ni
Requirement kiplani, come on.
hiyo kelele ni ya kukufurahisha wewe, na kama hiyo kelele ni ya ubunifu tu, it's just creativity.
fake. Yeah.
It's okay.
Ah,
Lie to me as long it's fine.
Whichever way. But for me, unless
Bora
inshallah.
Just don't lie to me with bad intent.
ime suit ego yako.
Just lie to me. It's fine.
Nisha bas already.
Yeah.
Iko nini?
Ulipiga kelele imepita.
Nisha mwaga yangu yote. Mlikuwa mnakumbuka show ilikuwa inaitwa A Thousand Ways to Die?
Yeah.
oh yeah.
So the number one way apparently ili happen Japan. Iliitwa ni Ichiban. It's hiyo title episode ilikuwa Ichi Bond. So hawa couple wawili walikuwa na kulana, wote waka orgasm at the same time, wakakufa. Yes, and ilikuwa like the number one.
Hey.
Or like all, them, na, yeah.
Walikuwa under influence? Were they under influence or something?
No, ilikuwa tu walikuwa na kulana waka orgasm at the same exact time.
It was a deadly orgasm.
What does
Yeah, no maana ilipatango the number one way.
Kwani sasa, how, wait, what?
Sijui, ilikuwa ni kama watu walikuwa na ka something. Unajua si ati ni kifo unaweza pata tu randomly. Si kama ni heart attack au inaweza kuwa unajua pia kukulana ni workout.
I'm listening.
ndio?
You get me? Sasa tuseme haujazoea kukimbia marathon, ukimbia marathon in the Sahara Desert.
You come and go.
Cardiac arrest. Niseme wote walipata cardiac arrest at the same time. Na ilikuwa Japan, so apparently hiyo story I think walikuwa virgins, wameoana.
Hey, that's crazy.
Unajua pia like mara yako ya kwanza uta. So I guess hey, wait.
Hey, kwani walianza na fujo gani hii?
Wale Ichibond.
But
No, I think they probably got
Look for that episode.
nilichikiwa sio kusema
multiple ogs.
Ama ni juu ni kitu wako washai experience.
Yeah. It is, sasa ndio nakwambia like ili happening to once.
Multiple ogs.
Alafu wakapata they are extra compatible.
Msee naweza penda kwenda hivyo though. Hey, happiest umemwaga hivi alafu kazi yako
Hey, we mzee jiheshimu.
Hey, msee, ai si unaenda tu straight.
you come and go, you come and go.
You come and go.
In this world you come and you go.
Oh my lord.
You literally came and left bwana.
Ngori
Puns, puns, puns.
Eh?
msee, but
Lakini yeah, that's a good way to die.
ah.
I mean,
Ngori, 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 ngori.
No, lakini ndo ameonja.
msee. Ai, ameonja, I'll
Hajapata kuenjoy.
But mnajua ukidedi after like 8 hours kuna stage body yako inafikanga inaitwa rigor mortis, wakati muscles zako zote zinakuwa tense, so unakuanga hapo umembao
experience the bad things in life, msee. Umekauka. Yeah.
Unaweza njotika.
msee.
Ai, after 8 hours si itakuwa isha nini?
Yeah. Rigor mortis no, inaanzanga after 8 hours.
Oh, no, lakini nasema si mjwanga yako itakuwa ime relax.
Ah, sasa ni muscles zako zote ziu nini?
Si zinakauka juu una nini hiyo like fluid and stuff.
Ya kwani njonga itakauka?
No, si itakauka kama kamelala. Ama
Kakuwa kamelala kamembao.
no, sasa we unasema itakuwa kama imembao? Si ina determine si damu lazima ikuwe hapo ndo imbao. Ama no, kwani ama tushikanishi.
Kweli kweli kweli, yeah. I think yeah.
Okay.
Sijui, but najua mwili yako ukauka.
You kauka, yeah, that's like a natural. Apparently msi akisha genya pia magases yote like oh, watu unyamba, watu ushondi, kila kitu na relax apaz. Hivyo ndo nimesikia.
Ngori.
Yeah. Kauka umembao hapo, msi.
Nadhani utakauka hapo.
Ulijua story aje? Ulienda mochari ukaangalia.
Zi.
Sasa unasoma tu online, I'm sure. Anyway, out of that stuff, hii wiki tumeanza vitu zinaitwa nini? Lent na Ramadan. Hapa kuna mtu anapatik.
Ramadan Karim, my brothers on the other side.
On the other side watu wa
Few of my friends.
Watu wa Lent, nakumbuka Lent, time ya Lent tukiwa chuo watu wako wanakula nyama. So watu walikuwa na book nyama ya mtu.
yeah.
Eti hii Lent unanipea nyama yako.
Oh, by the way, that's true, that's true, that's true, that's true, that's true.
Juu vile mtu alikuwa anapewa nyama moja.
Yeah.
Yeah.
Mtu anapatiana nyama. Mi nime give up cookies, vitu ma snack snack, miadarati. Nasema wacha tu nipige my 40 days.
40 days.
Tuko day 2 already hapa.
Asa amenibamba jana Lent, nimwambia ni 40 days, wamesema z.
Nini hapo? Eh, hapana.
Hey, walisema mtu hawezi kaa njaa hizo siku zote.
Yeah, mtu anaweza kaa. Si ati anakaa njaa njaa, ni tu a certain time, si. Oh, hiyo ni Ramadan though.
But sasa unajua saa Kenya hii ndo ile time mapasi huenda kuomba kwa mlima, wanaenda fasting, but pia nasikianga ile uhuni inaendelea huko.
Yeah. Uhuni nayo muhimu.
Nyingine excess. Oh yeah.
Inakuanga ya uhuni ya,
No, like kama mapasi wana nini, watu wengine wenye wameenda kuomba huko pia.
oh, like wale wanaenda kufanya
Ama unapata hata amepanga na kondoo mwenza, kondoo amepanga na kondoo, amebook nini huko hivyo cave.
a certain cave, msi.
Si wanaendanga na huko hivyo inaitwaje?
Kwani wameenda Mount Sinai? Si ile ya Machakos ama kuna ingine?
No. Kilo, no, inaitwaje hii? No, wao wanaenda huko Menengai, kwa zile makreta, wengine na huko Hell's Gate, yeah.
Oh, no, kwa kina Kreta.
Oh yeah.
Lakini wanakulana kwa cave, msi.
Hey.
Si inafaa kuwa the moment
Sasa wewe uende wanapiga kambi huko, unafikiria wameenda kuomba, wengine wako huko wanaombana.
wanaomba. Msi, wanaombana like,
Manze, by the way, take any time to reflect on
Yo.
yeah.
yourself. Seek yourself spiritually.
In a peace.
Find yourself.
It's very true.
Kawe ni mse wa meditation, meditate.
Yeah, do whatever you can kujipata.
Kama we ni mse wa kumedi, we medi.
Give thanks, praises.
You have to ujiite ka mkutano ujijue vizuri. Ni 40 days tu. Lakini hizo 40 days you come, say.
Kweli.
Lakini they will come and they go. Kama venye Mhesh alisema. Come and go.
Ngoja, so Lent tuna fast
Yeah, you choose what you, I think ni ile like kitu unapenda the most. Mi napenda snacks, msi.
Oh, so hiyo unatoa tu hizo nini.
Kinaweza kuta, yani unatoa hiyo nini, eh?
So hukutoa upendi nyama.
No, mi sikuangi mse wa nyama hivyo. Other than kakuku, ka steak hivi hivi, checha kituchomea nini, steak nitakula, lakini
Kangoete kachik.
Yeah.
I think mi nakuanga mtu wa kuku more than steak. Kwanza mawing, mse. Ai, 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 mawing mupelekana nazo sana.
Maba na mavirenje.
So mavirenje ndio nini?
Hadi umeweza kumeza mate, bro.
MC, nimeanza kusikia njaa.
Mavirenje na meshogi.
Mishogi.
Mavirenje ni zile vidole za kuku.
Oh, zile za kuku.
Eh.
Zile za zi.
Unazikulanga? Buda, niliona zinauzwa kwa store hizo mavirenje peke yake, by the way.
Yeah. Si watu hupelekeza madogi zao.
Oh yeah.
Si nimepata watu kadhaa naingia kwao, napata wamepika, alafu kiingia kwa pot. Hizo ndo ziko juu.
Hizo mamirenje.
Hizo ndo ziko juu zimechemshwa. Na mboya kula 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 ndo sahani.
Mavidole zinakuangalia hivi.
Izee niko sawa, lakini nilikula mimi before nifike hapa.
By the way, tumeangalia mavidole nikakumbuka kuna Pakistan, kuna hii lake crocodile zimejua kujifanya watoto wana drown, so zinaenda upside down, zinarusharusha nini tumikono hivi, zinakaa ni kama vidole za msee.
Na utapata sasa ndio uko na njaa. Oh, yeah. Yeah.
Kubait wasee waingie kwa maji kutry kusave eti mtoi.
Lakini ndio uruke hapo ndani ikugeukie ikukule we mwenyewe.
Lakini crocodile kama iko na hii ujanja, msee.
Fear the animal kingdom, msi. Pia kuna nasikinga ni coyotes ama ni si wolves for sure, ni coyotes. Ziukuwa na kamlio fulani ukiwa kwa nini inasound ni kama msichana anawika ama mtoto analia.
Kama mtoto analia.
So wewe na kierere yako unaenda huko,
Oya, kuna bird you nini yeah.
hiyo ufanye hivyo pia. Unaenda kuzu unakuta uko ndani ya den hizo vitu.
Oh wow.
Eh, wanyama.
Na si ule football player, msi.
Manze.
Ma kwani mnyama gani unaweza fight na ushinde?
Nyama yake.
Unaibit.
By the way, Lent ufai kujipunish, uache kujibaka.
Yeah, by the way, yeah.
Hii ni Lent.
I miss Scotland, me niko SD. So si tunangoja.
Oh yeah. By the way, mnanga nini?
No, we just have different kind of
Yenu ni gani mna fast?
yeah, there's fasting seasons and there's also camp meetings.
Kuna ile wakati wa makambi.
Yeah, makambi.
Kambi, makambi ndio like unajua
Camp
Kampori.
kambi ni camp.
Eh.
Oh, mimi washangaa.
yeah, type of thing.
So mnaenda camp.
Kuna time huko hivyo mtaani tukiwa Kenya, anti yangu SDA walikuwa wanaenda, walienda makambi Mombasa. Watu hawakuwahi show up hizo classes zenye wao hupiga za kufunzwa vitu mchana.
Za kusoma Biblia ama za walikuwa wapi?
Watu bichi bichi pirates
Walikuwa beach.
No, but hiyo stuff na watu nachosha at some point.
Eh?
Kwanza za huko Kenya, bro, mse
Ehe.
wiki mzima.
mwenye anakufunza akona inspiration. Yeah, amebambika na hii topic.
LNG White.
Lakini chana Messi hatuta, as in ni sawa ndio tunakusikia, lakini interest ni ile beach ko pale hivyo, so
Eh.
Manze.
Kwani mnafunzwa mkionanga tu beach?
coconut nini.
Hiyo ni temptation.
No, watu wanaamka bila ya kwenda class, wanaenda morning.
No, unajua uko wapi?
Yeah, uko coast.
Buda, unajua that's the only week uko coast. There's no way uta nini?
Utakosa, hawatakupatia hiyo ka time before mrudi, at least mwende mjibambe.
Yeah. Sinikaa wale wanakujanga hapa hiyo time wanasema niko US, mbona nirudi?
By the way, that's true. Watu hurudi kweli.
Hey, buda, kuna watu hukwama. Hey, wase wengi kwanza hukwamanga hapa hivi. Nakumbuka kuna time team ya ball ilikuwa ya nchi gani? Ilikuwa imeenda sijui Euro. I think ilikuwa ya Kenya.
Oh, ni ile ya Europe. Eh, ilikuwa timu ya Kenya wakaenda Europe.
Wakaenda Europe, wase wakahepa.
Kaanza kuhepa one by one. Hii ni ile mkurugenzi I think walihepa after wamecheza.
Oh yeah. Hata hawakuchezanga game. Yeah.
Ama?
I think ilikuwa
Hii
I think ilikuwa after
sikumbuki.
ilikuwa ile story.
walikuwa rudi.
Yeah, ilikuwa walikuwa wengine wakaenda sijui Denmark, sijui wapi.
Oh yeah, ingine Germany.
Wakararua ma passport zao msi. Hiyo ni like umeamua kukwama kwa country.
Because mse unapiga hesabu unarudi mtaani. Yes, wewe ucheza ball, but other than ball, manze una hustle inakupea do, hii ball yenyewe ikupei do, na hapa uko na chance ya unaweza ingia place na buda hata unaweza
Upate mboka.
Yeah.
wamoka kutoka hapo. Yeah. And in general inakupea but hata hiyo suffering is better than mahali
But utasafa kidogo.
Yeah.
umetoka.
Huko hakuna hata opportunity ya kusuffer kupata kitu.
Yeah, that's true. Yeah.
Oh yeah.
Sasa hapo na wewe lazima ujifanye mjinga kabisa. 'Cause utasema watakuuliza umetoka wapi.
Unasema
Alafu niko na swali, ukijipata hiyo situation utaongea kizungu ama utasema we ni wale watu mnakujanga na zile ships mna dock?
buda unaongea kizungu juu ukiongea Kiswahili unajua mahali unapelekwa.
Oh, yeah, true.
Ukiongea Kisapere, Kijaluo, whatever, unajua mahali unapelekwa. Actually uko unajua lugha ingine kaa Spanish, ongea Spanish, hawezi kupeleka Spain.
Namaanisha your English better be. Oh, yeah, that's true.
Na hapo una create jina ingine, huwezi peana jina yako.
Yeah. From that day forwards.
Kama ulikuwa unaitwa Njoroge, kwanza tafuta jina ya nchi ingine, hata si ya Kenya. Tafuta jina ya Colombia ama ya
Waite Juan. El Pablo, they call me. Waitanga Pablo, Pablito. Lakini hivi siwezi penda.
ama jiite Mohamed Yusuf. Hiyo anaweza kuwa wa nchi yoyote. Jina yoyote ya Kiarabu msee unaweza kuwa for any country.
Muhammad. No, honestly, that makes sense.
Unawambia I think I'm from Dubai.
Ai, lakini Dubai nayo yuko ngumu msee.
Dubai kwa trick.
Dubai unajua wanasemanga hata si system si huko kukua citizen lazima ukue like Emirati.
System zao.
Damu lazima ikue yao.
Oh yeah, nasikia lazima kumezaliwa.
Yeah, ukuwa umezaliwa hata ukioa nini wa huko hautawahi kuwa citizen msee.
Yeah.
Unless I think ni Charlie ameoa dem, but pia that is also a little bit tricky.
But unajua the fact that watu hutaka citizenship ya country ingine mostly, especially for Africans, inakuanga ni juu tumekula ngori kwa country zetu.
Yep.
Because sijaisikia msee wa US akisema oh anataka citizenship sijui ya Brito, sijui ya ama ya Congo ama ya
Hey, z. Yeah, Congo of all the places.
I mean, nimepata watu kadhaa wamesema wanadai kuhama side za Kenya pia.
wapi. I mean yes, but msee compared to this other
Yeah.
Yeah, it's
side,
Yeah.
definitely a big difference.
It's easier, I think, for them to want to become C
oh yeah. Like ushaisikia msee wa England anataka nini ya Egypt?
Z.
Yeah.
Either they want a higher passport.
Ama ya Nigeria.
Hey, Nigeria kwanza Z hapana. Yes, ndio hiyo kuingia anywhere na that passport yuko ngumu msee. Green, unajua nime notice passports strength, I think color matters. Red ndo zinakuanga the strongest, alafu blue ndo zinafuata next, I think.
Alafu green.
Green, no, green iko huko chini msee.
Green ni kina Pakistan, Nigeria.
Unajua si ni huko mapan. Yeah, ukinotice hiyo color nini utaona like color up
Oh, sikujua wauzi nini hivyo. But sasa hii ya East Africa yenye tumepewa ya light blue.
light blue. Unakumbuka Kenya ilikuwa like ilikuwa
But na prefer
Navy
karibu similar na nini?
hiyo navy blue.
blue.
Hiyo navy blue iko fiti msee, yeah.
Yeah.
Yo, the strength msee ina depend na penye kaa Japan ni 190 countries.
197 ama 190.
Yeah, it's the strongest at least.
Yeah.
Yuko red, I think somewhere in Europe. Yeah, yuko red pia.
Yeah, US ni?
Blue.
Oh, wow. So there's not that.
So I think si inaingia 170 iko, no, US nayo unaingia places mob msee.
I mean iko strong but si hivyo. Oh yeah.
Lakini Kenya, yes, US na Kenya huwezi compare, ama Nigeria of all the places.
Azi. Juu ukiwa na US of course places mob utalipia visa on entry.
Yeah. Kama ukiwa na ya US unaweza ingia anywhere in Europe if I'm not wrong. Unaingia nikiwa unaenda tu choo.
Na Africa.
Yeah. Depending on the utaingia tu na visa ama utaingia tu bure.
Somali ndo huwezi taka kuingia na nini ya US.
Wataenda huko agency. Ai, hapana. Huko wataenda wakulipue bahali yake. Wakuambie Black Hawk Down ilikuja mkatufanya hivi. Bye bye.
I know. Otherwise weekend imekuwaje?
Imekuwa fiti.
Jana uliamua kupandisha gari juu ya
Tumetwangwa na kasno. Sasa ziungoje niwapigie story venye kulienda.
Yeah, too much only happened, bro.
Ilikuwa jana, ilikuwa juzi. Jana kulikuwa na jua kiasi. So, kulikuwa na hii snowstorm imepita msee, ingine out of nowhere. Nimetoka job vizuri, kafika Literally 1 minute away from home. Kuna hii turn fulani iko karibu na keja. Kaichukua tu vizuri. Kwenda kucorrect na correct gari, gari bado tuna slide.
Gari correct.
Gari inasema, ah, ah.
Nasema hata mimi siwezi fanya.
Oje ile like you look this way but you're going that way. Mse, nilijua hapa kuna curb, niligonga tu tutu. Kusikia hivyo nikajua bas nimegwaruza kitu. Ah, nikasema niko sawa, bado tunaendelea tu straight. Nikafika keja, nika reverse, nikaingia garage. Nikatoka tu nje kuchungulia mguu ya nyuma, naona haina hewa. Nikaangalia hapo, piece ya nini, rim imevunjika. Hata before nitembee kuangalia ya mbele, rim ilikuwa inaniangalia hivi.
Yeah.
Msee, niko like
Oe, oe.
Hajaguza axle though.
zizizi, I hope not.
Oh.
Nitajua kesho nikiinua ndae. But kitu na hope haijaguza ni hiyo axle ama pia inaitangwa nini? Spring. Ni spring, hiyo shock. I hope, hopefully neither of the two. Lakini venye ili impact ya 15 miles an hour, msee. Hey, but nilisema we thank God.
Yeah, ni kaa 20 kph.
Yeah, haikuwa speed, haikuwa nini, vile tu like unajua momentum ya ndai tu ilienda tu na hiyo weight. Msee, pesa accidents zinakutafutanga tu hivi.
Buda, mi husema imagine Kenya ingekuwa na snow vile you snow hapa hivi.
Kungekuwa kubaya, msee. Like accidents.
System yetu si wasi wengi wanaweza enda. Wasi wengi wanaweza enda.
Yeah.
Msee,
Sikuli snow kiasi Naivasha.
Yeah, hiyo nayo si snow snow.
hiyo ni ile ya kuonjesha tu. Hii yenye kwanza hizi temperatures zenye si experience hapa hivi, unajua wasee wajuangi si kwa ma negatives for a while.
Yeah. Yeah.
Kenya msee igonge negative hivi watu wanakufa pneumonia.
Homeless people kwanza, msee. Wow.
Oh yeah.
Watu watagenya kagasia.
Msee hata nyumba za mabati wasee hata
Oh yeah.
watu Kenya heating ujue inakuanga jiko.
Ni kweli, by the way.
Yeah. Na lazima ukuwe na yeah.
Cooling hakunanga. Uzuri nyumba za mama zinakuanga baridi. But temperatures zingekuwa zina get this low, sasa ingekuwa naumia.
Hey, ingekuwa. But the thing is, here's also the other side. Unajua sasa hii tunai pick up at a point where si tunajua Kenya is always warm, is always warm. Ingekuwa tushazoea Kenya iko hivyo, wangekuwa sha figure out ways.
Buda, but tungekuwa tunatumia kuni because economy yetu haijafika mahali kila mtu anaweza kuwa na heated.
Oh no, yeah, I get.
I feel like they no, I feel like they need to establish them at least in schools.
No, I think nini, you're like hitting the place.
Yeah, because baridi kigonganga chuo pia unajua inakuwa ngori.
I'm sure St. Andrews Turi washafikiria hiyo stuff. Si Kiserian Junior, Kiserian Junior yenye nilienda. Juu najua huko msee tulikuwa napigwa na baridi ingine wazimu. But no, now to think of it, places ka like lower South Africa huwa kuna snow. Lesotho pia kuna snow pia.
Zile place you snow.
They figured out how to live with it. So uonyesha mahosi zao na maponcho zingine hapo kali kali.
Oh yeah.
Kisasa sijui venye infrastructure yao iko. You know?
Lazima mjipange.
Yeah. So I think Kenya tungekuwa in a certain way.
But kama Kenya hii time kumenyesha, kumeflood Nairobi, watu wamengoja kutumiwa zile boats governor alisema wataleta, hazijafika hivyo.
Oh yeah.
Sasa kukisnow
Itabidi wame, yeah, that, yeah.
ile vako watu watakulishwa, zile maskimu watu watapigishwa huko hivyo.
Wacha hata snow. Sasa imagine like ki hurricane ama ki tornado. Msee, kuna maswali, kuna ati si maswali. Kuna weather nini zingine si upitie huku. Nisema I thank God as happening Africa in general.
I know as much as tuko kando ya ocean pia.
Msee, tsunami ni tsunami ile 2004 venye ili nini watu?
Juu unajua
No, ilikuwa nini?
buda ni kadhaa zimebeba watu.
No, ile major.
Hata hurricane yenyewe ipige Mombasa.
Ilikuwa tsunami. Ile ili happeningi Asia alafu ikakam hivi na kiwave. Wala ilikuwanga tsunami.
Hii ilikuwa tsunami.
Si ni tsunami? Hii kitu ilibeba wasee.
Msee, coast yetu ikakuwa cleared. We're back to the Stone Age. Ama
Kwa nini? Kwa nini nasema hivyo?
because msee country ka yetu mahali tuko, ama itakuwa tu so privatized, vitu zitakuwa very expensive.
Pesa nyingi. Support.
Yeah, that's true, that's true.
Yeah. For you to kurecover.
Unajua pia uko, unajua uko ndo wifi inaingililia pia. Watu saa wifi ni literally cables.
Oh yeah. Ni kamba zimepita chini ya maji.
Yeah. So wifi ina, which is funny because kuna accident fulani ilihappeningi a couple years ago, side za Asia. Shark fulani inaweza kuwa ni major sharks ziliumanga cable ya wifi zikakata, wifi ikapotea msee. In a whole, I think a couple of countries. Lakini sa uzuri infrastructure huko inafanyanga kazi, si kaa Kenya ama ilifikiwa haraka haraka juu watu najua wali complain.
Ilifikiwa mbio mbio na kama Kenya hata stima inapoteanga Kenya Power ni kama wao fikiria kwanza, oh stima imepotea. So stima ikipotea tunafanga kufanya nini? Acha tuangalie, acha tuangalie.
Yet hiyo ni kazi yenu.
Yeah.
Na sasa hiyo watu wanalipa stima XP.
Nkaa sisi HOA hii nini tumenini tu juzi. Msee walichukua the whole day before kuja wafagie.
Ah, hivyo ndio inakuanga.
Ilibidi watu wametu email 10 p.m. wakisema we are so sorry, we've been backed up, sijui snow stop nini. Watu najua walicomplain hiyo siku.
Oh, of course.
Hizi HOA na HOA ni Home Owners Association.
Owners associations, yeah.
Ni kama si home owners.
Ho owners.
Kuna watu wako na mahoas.
Huku nje kuna watu wako na HOA yao.
What's a good example in Kenya? Landlord na
Landlord, sijui kaa kuna kuwaga na hizo nini zenye.
kama tuseme mko na pato mwenye anakuja kuchukua matakataka and stuff.
Yeah, of course mnalipianga hizo trash
Caretaker,
Caretaker,
nini.
maintenance, kitu kaa hiyo.
yeah.
Yeah.
So hao wase sasa huku tuko nao pia. Lakini hawa watu wanatukulanga tu pesa for no reason.
Hawa watu wakomboka.
Msi. Ukiona venye walifagia snow. I do a better job. Hata si I think I do a better job, msi.
Sasa shida kaa sisi kuna wakati wanakujanga wakati tushafagia.
Mi nilikuwa karibu kufagia, wife akaniambia, we usifagie, tumelipia hii shit.
Usidhubutu.
Niko like, ai sawa basi. Yes madam.
Unasikia hiyo hapa hivi mtu jua kaa nimelipia kitu nafaa kuipata. Kenya msee unaweza kuwa umelipia kitu na bado unaekwa hapo.
Yeah. Yeah, no, honestly. Which is like, but
Unaekwa waiting na umelipia, it's your right.
walipia pesa ingine wazimu.
Unashangaa, then why am I paying for these services?
Na uliniambia inapanda by the way. Niko like, ah shit.
Yeah, you have auoni services ikiletwa bana.
Oh yeah.
Yeah.
Manze.
Lakini kitu, oh.
Kwani walitoa snow aje? Vibaya.
No, sasa kwa nini si drive through hii ya kuingia na keja ya mlango. Unajua vile ni kapath kama kakenu. Path tuseme ni 1 meter wide. Literally walikata half a meter in the middle.
Oh.
Kulikuwa na hizi ma escarpments za snow na ile kitu.
Oh, alitembea tu na hiyo kijiko once.
Niko like, what? Hii ndio tulipi? Tuseme ilipigwa mohawk opposite.
Huyo msee aliwabeba.
Yeah, mohawk ni hivi. Sasa tulipigwa ile ya katikati.
Alisplit Red Sea.
Hey, msee, niko like, what? Why are we getting this? Anyway, hivyo ndo wiki yangu imekuwa.
Ama wanakuwekea tu ka line ili wewe ukuje sasa upate nafasi ya kutoa the rest.
Manze.
That's some bullshit. Kani nimelipia pesa yote.
What kind of work is that? You don't nalipia.
Wanakutengenezea walking space peke yake.
Ah, yo sasa ni yo, that is kutubeba ufala. Watu wa HOA, najua watu onangi na watu waituona, but kama wewe ni Mkenya and you're part of a HOA, you know what we are going through out here.
Na kama we ni HOE.
Tunakapitia. Usikule pesa ya watu.
You know what you're going through out there.
We don't know what you're going through, but we know you're going through a lot.
Ama a lot is going through them.
Hey, bas. A lot is going through you.
Ay, ay, ay.
Hello,
Wak na wewe wiki yako imekuwaje?
Pretty calm, my guy, my guy. Hata sijui sasa niseme nini. Mimi sikuwa na expect hii snow ianguke.
Eh, msee, hiyo snow imetucatch off guard.
Hiyo stuff ilinishtua. Juu mimi nilikuwa nishaanza kuvaa sasa kama nini. Unajua kuna kuwa na boxer fulani navaanga temperatures zikianza kuwa,
Shorts. Boxer.
Kwa warm.
yeah, ikianza kuwa warm kiasi.
Kwa nini?
Yenye ni breathable.
Iko na breathable sasa hiyo.
Ehe.
Juu winter sasa unayo unajua niko na leather seats.
Ehe.
So hiyo nikiketi nasikia zimeslap.
Utaki haga baridi.
Ati unasikia zimeslap. Eh, msee.
Nasikia zimeambiana high five.
Eh.
Lakini so I have to specialize ili I can be comfortable and stay warm. But man, that snow came again. Struggle kiasi nikiwa mboka, lakini
But then unajua kuna kuanga na Willy Warmer, kama wewe unaweza nunua.
Willy Wong, by the way, Willy Wong, like see, wako na sizes ndogo lakini hiyo ndo shida.
Ah, so unasema we kwako difference ni size.
Wewe unataka ushonewe kitenge.
Eh? You want a personalized one?
Upimiwe na fundi custom.
Wako na sizes ndogo by the way. Mi no, nimeziona by the way, zinakaa poa lakini tudogo. Extend it a little bit. You know, think about us Kenyans out here that are actually blessed.
Wewe unatafuta kitu ya kujibaka nayo. Wacha eti kora kidogo.
Huyu jamaa anatafuta size ya ndovu. Size ya punda msee.
Manze. But hii snow ya juzi imenisinya because nilikuwa tu nimepiga gari car wash, nikasema sahii hata
Yeah.
Yeah.
snow tena, acha gari
Hata vile
Yeah.
ioge.
Yeah.
Msee leo nimeangalia moti imejichora line zingine haziishi.
Ni zile za vumbi plus like ile nini ya snow ukiosha glass inakaukanga na tule two dots.
chupa powder.
Hivyo ndio ndai ukaa na kaa ingine vibaya msee.
Alafu hata Minnesota hapa hivi bro, hii madhara ya salt kwa gari.
Oya, you haribu gari.
Yeah, it's really bad because I feel like the state should definitely compensate for that too every year.
So, Oh yeah.
Because as much as ni kazi yao na hiyo ndo salt inahitajika ili tukue safe, mbona basi inafanya madhara ya magari yetu na vitu zetu?
But ina depend, inakulanga mabati. So ina depend na material ya
Yeah. Kaa gari yako ni planyo, uko sawa tu.
gari mingi sahii ni carbon fiber.
Aye, kamfama zile expensive plastic tu.
I mean, si carbon fiber, ni plastic.
Tuseme tu ni plastic.
Ni plastic. So chumvi haiwezi kula plastic.
Karibu nishangae jamaa kuona Lamborghini na atuambii carbon fiber.
Euros.
Uko na Urus na utuambii. Eh?
Lakini paint, it also attacks paint.
Get it?
I mean, definitely.
Yeah, lakini haikuli kama zile unajua zile truck za kitambo especially.
Yeah, I think so.
Uko unapita truck hivi, uko like, hey, msee, rust umetoa wapi?
Oh yeah.
Lakini wanajua ni chumvi msee. Alafu pia ukienda state zingine compare, tuseme truck ni ya 2007, uende state ingine unakutana na truck ya 2007, you can see a very very major difference msee.
Inakaa mpya.
Lakini siku hizi,
Actually, unaambia kama unanunua gari second hand usibuy hapa.
yeah, kimbia Texas, kimbia California.
Karibu President Kingston.
Ah, maliza kupiga nguo pasi.
President.
I hope mnaongelea maneno ya matruck.
Eh.
Hey.
Tunasema kila mtu,
Oh, truck.
Truck.
tunasema hakuna mtu anafaa
Oh.
Bro, una
kulaumiwa. Ile gari size umechagua ni wewe umechagua.
Yeah.
hara na utuambi.
Unasemaje?
Una hara na utuambi.
Azizi kaka kidogo.
You're going through pain.
Nilikuwa na mikakati zingine pale.
Anasema
Sawa.
Nilienda kumaintain before.
Sawa, sawa.
Hivyo hivyo.
tofauti ya yeye na pikipiki sahii ni mafuta. Otherwise sauti ni ile ile.
Kuendesha kuendesha.
Gori msee.
Hamna brakes.
Kweli, kweli, kweli.
You're living it free bwana.
Haina noma, nisha maintain maneno hapo nje.
Aya, kabisa.
Umerudi hivi nikakumbuka kuna picha fulani Chicha alikuwa ametutumia kwa group. Ilikuwa ile box iko na ile shimo ya kushikilia mjwanga. Ulikuwa umesema unaweza penda kushika kama hiyo.
Oh yeah, inakaa comfy jo, cause inakaa a bit
Comfortable. Ni kama hoodie.
comfortable. You know, nikaa hoodie, unajua.
Snug.
Just feel warm.
Itabidi umeweka hiyo picha hapa.
Shida ni uende kuishika upate ilipotea ikarudi ndani.
Iwe shrink msee.
Unaweza wekea wateja hapo waone hiyo picha.
Tutaiweka hapo nini waone hiyo boxer.
Hiyo boxer tutaitafuta.
Si iko kwa group hiyo itakuwa ngumu kupata.
Lakini inakaa very convenient.
Inataka little hoodie ama
Inakaa so unajua venye elephant ukaa na trunk yake. Now picture that, but unaweka mjwanga hapo ndani.
I mean, of course najua vile inakaa, lakini vile explain it.
Njongeza hapo hivyo.
Sasa that's an easy explanation msee.
Pia leo nimeona nini ya boxer condom.
Boxer condom.
Reusable. Like boxer yote ni hiyo material ya kundule, alafu sasa iko na kaa hiyo nini.
Yo ako kaplanyo.
What?
How is that?
Unaweza iosha.
I Hapana.
At your own risk, of course.
What? Hii kwanza inafaa kuwa one time use msee.
Unataka kujichoma wewe.
Buda, do you know kaa kuna kitu ya ujinga watu hufanya ni kusema eti mtu avae kundule mbili eti for more protection.
Utapata all type of diseases. That's actually the worst msee.
Buda, that's less protection than moja.
Yo friction.
You're gonna give yourself high blood pressure
Friction.
Friction.
when you block that blood right there.
Eh? When you do what?
Utajipatia high blood, yeah, you'll actually give yourself high blood pressure usifanye hiyo kazi.
Ukinini mjwanga?
Yeah, una tighten sana and you're already like, your body's already
Ukinini?
Like ukivaa kundule mbili ama tatu ama nne.
stimulated.
Hey, ni wangapi wanavanga pakete mzima kwa mjuzi?
Hey.
Aje sasa.
Si unashangaa tatu mbili.
No, like what they're saying, using more than
I'm just saying you're raising
Ama unavaa mingi za kuongeza
one is
your blood
gafu.
yeah.
pressure. Hey, usijikaze bana wewe. Usiharibu blood pressure.
Either uende raw ama uende na moja.
Yeah.
Whichever suits you the best msi.
Whichever.
Rorashio.
Lakini chunga huku kuna rorasho ziko na zinakuja na side effects.
Rorashio. Manze.
Afadhali ile mzuri. Watu kuna ni wale tulizo hapana, ni tuliulizwa hapa ama nilisikia place. STD ama mtoto.
Hiyo ulisikia place.
Okay, karibu nishangae. Hii nilisikia.
Ati STD ama mtoto.
Hii would you prefer basi nilikuwa sasa STD ama mtoto?
Wewe unajua Kenya watu wanaogopa mimba kuliko ukimwi.
Choose your poison.
Hizo vitu hata haziko nini. I don't feel like they should be kucompare hizo vitu mbili msee.
Manze,
Cause
Okay, sawa.
kuna mtu atakuuliza STD gani?
Sasa hapo ndo nilikuwa naenda. Wanasema chlamydia, that one is treatable. Mtoto 18 years max. Chlamydia ni kunywa matembe hapa however months unakunywa. So ndo watu huko walikuwa na manini zingine. Mimi nipatie tu mtoto ndakuwa tu sawa. Marko utachukua gani?
Chlamydia.
Hey, hiyo chlamydia.
Chlamydia. Ndio ni hawa tumewashika.
No. Shida, huyu alipeana the light example.
Mimi nimepatia
Yeah, you
If it's anything,
the light example.
gave me a leeway, so yeah, of course.
Ama unataka
yeah.
I just
If it's anything heavier,
Jote ingine, it's not just 18 years. It's 18, it's 18 for now.
Forever obviously. Yeah.
Ukiingia utapata hata wewe hauwezi toka.
Yeah.
Buda, kuna
Ile ingine inaitangwa,
And why would you even want to? Like,
reason places zingine unapatanga wameweka diaper na kundule next to each other. So when you're making a decision, you
I think hata ni places zote msi.
most of them, yeah.
make,
I think it's almost all of them.
I think ni zote. Hiyo inaitangwa there is something aisle.
yeah. Like wewe ukimake decision yako.
L inaitangwa nini?
Sijui.
Hata nimesahau, nikikumbuka hiyo jina nitaisema. Unapatana mapampas, condoms, birth control.
Niliona mpaka Walmart siku hizi wanauza tu roses, tuingine tu sungura, kanaitwa sijui karabbit, kingine kanaitwa sijui karabbit what.
But then nimetuona. Hiyo rabbit, mi nimeona tu rose. Na zilikuwa zimefungiwa msee, ni kazi ziko jela.
Niliona ka rose. Manze.
Lakini lazima ufinye kale ka button, need assistance.
But sasa unaita attendant akuja, nitolee hii.
Ai, atakuangalia aseme, ha?
But they, mbona wanakuwa wamezifungia though?
Ndio zisiibiwe.
Of all the stuff ziko.
Zisiibiwe.
So it's,
It's an embarrassing thing to buy.
Wewe unajua utamu ni costly.
No.
People are chasing after.
Ukiuliza watu wamefanya Amazon warehouse, vitu nyingi wameona zikinunuliwa.
yeah.
Madildo msee.
Of course hiyo na najonga so oh yeah, true.
So same thing, watu wanapenda privacy huku nje. So I guess that's why. Lakini mainly saa hizi ni watu huiba tu.
So hiyo ni watu kuadmit mtu anapenda njwanga ni vile hataki kupeana, so acha ajitafutie tu hii ya silicone.
Atako, yeah.
Yeah.
Actually there's a lady anakuanga Twitch anaonanga huko hivyo anauzanga hizo stuff na ana demonstrate.
Tuni ule madhi.
Yeah, from I think anatoka Coast ama somewhere.
Yeah.
Nikuulize sa
Maze anapiga hiyo mboka yake fiti. Hadi unasikiza
Na pesa inaingia.
Mliona ile video niliwatumia yule jamaa wa jeshi akifunza watu kuvalisha nini kundule
anauza hizo
Kunini kundule ya.
for oro.
Yeah.
Hey. Ah.
Nashangaa vitu zingine hufai lakini in high school zinafaa kufunzwa.
Yeah.
Ukishazeeka, my friend, how don't you know how to put something on, bwana?
Kuvaa. By the way, unajua mbona watu wafunza, wewe ulijuaje kuvaa kundule?
Yeah, sio nini ya high school.
Ah, mimi nilijifunza bana.
Oh, wewe ulifunzwa?
Sasa unafunzwa aje?
Hey.
Mimi nilifunzwa.
Hey.
Uliambiwa na mdomo tu.
Hapana. By the way, didi yangu, experience yangu ya kwanza na condom nilionanga mtoto fulani.
Ulivaa inside out.
Hapana. Mtoto alifuatiananga nini mwingine hapo wa hiyo estate, si estate technically. Kiserian tu hizo penye tulikuwa tunaishi.
Float.
Si plot ya I wish.
Okay.
Kwa Gooks kulikuwa neighbor fulani alikuwa na duka akaibanga moja. Hizi zilikuwa ni Kiss.
Trust.
Trust, yeah. Akapatia mtoto mwingine, puliza hii balloon. Tena puliza, nashangaa ni balloon gani iko na kanini hapa mbele kanipple. Ah, si hata mimi nikashika nikapuliza msee.
Na iko na utelezi.
Unashangaa what kind of oil is this?
Hii baluni inanipaka mafuta.
Inateleza. Msee, siku najua nini hizi ni balloon zingine special.
Sasa ukajuaje kuivaa kutokana na hiyo?
Yeah, sasa you do experiments. Practical.
Huku jaribu kuvaa haiteremki.
Sasa unajua tuko mdogo unashangaa kwani yafunguki yote why? Msee, lakini mainly like the proper way.
But si nakumbuka tukizieka maji.
Yeah.
Inajaa maji hivi.
Yeah.
Oye, umeifungulia pale kwa tap nje, umefungulia maji yote.
Alafu hiyo kitu ni durable msee.
Oye, haipasuki ovyo ovyo.
Yeah. Ndio maana hizo vitu zinatenga si ndio I guess ndio maana maswimmers huwa wapotei. Kuna nini? Si wanakuwa wameshikwa maswimmers.
But swimmers ni microscopic sometimes.
Lakini regardless wako ndani hiyo.
Kuna zenye ziupenya hata ikakuwa na kashimo kadogo sana zitapenya.
Sasa kama iko na kashimo itapenya. Yenye ina shimo swimmers wako hapo wanaswim wanapata ni damu.
Zinapata ukuta. Zinasema abort mission.
Oh Lord.
Abort mission.
Wanasema what a go msee.
Nasikia ujinga.
Ai, kwani hiyo kitu inakuwa ya kublock swimmers msee.
Hizo vitu zinatoka msee, zinajipata kwa murder scene.
Ninashangaa msee.
Zimefungwa karatasi kwa kichwa.
Kumbe alikuwa tudanganya tu tutoke
Murder.
Manze,
nje.
As in
ati wase, ground iko clear, tokeni.
twende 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 chu chu chu. Mnafika mnashangaa.
Kwamba unapiga mse wa kwanza, alimuuliza.
Mnashangaa tuko hapa msee. Wanashangaa dead end. Hapo ndo story yao imeishia.
Wengine zinajipata kwa cotton fiber, wanashangaa.
Yeah.
Cotton fiber.
Ay, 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 ay. Yaani wale watu wa kunyonga na socks.
Ah.
Ah, ati kunyonga na socks. What do you mean?
Kwani cotton fiber?
Yo.
Ah, mi nasema wanamwaga kwa blanketi, kwa sheets.
Ama tulikuwa oh, mimi kwa nadhani wananyonga na socks ndio isi nini. Haujaisikia hiyo story?
Hiyo sikuwa najua.
Socks aje sasa?
Hapana, mimi sijui hizi vitu.
Ah, mko serious.
Aje.
Hamjasikia venye watu wa America hufanya?
Mimi sijui hizi vitu.
Wanakuanga na ka special sock msi. Sasa think of condom but socks sasa. Sasa ukienda kumwaga badala umwage kila mahali na unashika tu kwa sock tu. Kazi yako tu alafu unaificha kama amu unaenda in that special sock.
Oh, unachukua tu socks unaweka hapo.
Haujasikia hizo story? Kwanza high school watoto walikuwa No, sasa I guess unapiga Vaseline kwa mkono, unapiga nini yako, lakini Main aim ni kaa tukundule swimmers wataenda wablokiwe tu na cotton.
Unachapa Vaseline ndani hiyo.
Sasa mimi kwanza naongea kuhusu sasa socks.
Oh, hey.
Wewe yako ni bed sheets.
But kuna nini nimesikia jana, jamaa aliuliza mzungu, "What's the difference between a white people train and black people train?"
Yo.
Akamwambia white people train is teenagers jerking off at the same time they
Wana watch kitu.
wakimwagilia wote kwa biscuit, wa mwisho kunjotika anaikula.
Ah, I'm fucking finished. Hapana. Acha ikae.
Nikasema, "Buda, a watu hapana."
Hawananga.
What the hell?
Ndio umeshikanisha?
I mean, nilishashikanisha nile tu na
Kuna
Una picture.
absorb.
process.
Okay, now ngoja the second part ama
A process like.
Ah, hiyo ingine
the
Uja
surely.
like
Hiyo train ya black people.
no train ya watu weusi, msee.
so ya West ni gani?
Umeona ile meme dem mzungu ameketi hapa, majamaa wanne wamemzunguka.
Alafu
All right.
bas.
Bas, that is a train.
Oh, sasa ya weusi ni
Sasa ni vizuri umalize.
Ya wasi ndio regular.
regular.
Sasa hiyo ya wazungu ndio hatuko tunajua.
Buda
Hata hiyo mimi hapana. People are out here doing freak. Kukula surely.
Manze.
Kwani wako deficient on protein ama form?
Ah, it is so basically ni the race to nani atanjotika wa kwanza.
Sasa inakuanga in reality unafaa kuwa wa mwisho kunjotika. Unapatia mtu aje game ya 1 2 minutes.
Buda we kwanza.
So ule wa mwisho kujonjotika na kuleubika.
Hiyo biscuit.
Yeah.
Sicheze hiyo game.
We cheza peke
Nani?
Sisi
Mkiwa na nani?
yako.
wote hapa hivi.
Umechizi.
Eti game gani?
No, no, no
Umechizi.
Hiyo white boy train.
habla inglés.
Buda, are you mad?
No habla inglés.
Ama cheese?
Are you mad?
Are you mad? Usiachane na yeye.
Wewe kichwa chako iko sawa, msiara kufikiria hiyo story yenyewe, unajua nasikia nimechoka tu.
Nje ya watu kumwagia spoon.
Does it, acha
But mnaonangaje hizi manini watu hufanya, unasikia mtu hata kona kama hizi za Didi, hizi ma sex party, unapata watu wameenda kukulana kimbogi, wako kwa kiroom, ki living room hivi, iko na couch kaa nne hivi, zote zimejaa
those guys
Hiyo si naendanga swingers tu.
watu, wako shughuli, eh?
Swinger party. Swingers, hivyo ndo ziitwa.
Swinger parties.
Swingers ama something like that, yeah. Uko like wanaendanga tu keja.
Msee, unaweza enda swinger party?
Hata mimi
mimi hadi ni experience, that's when I love
Hey, stop.
sijui.
an opinion on because ni vitu nasikianga tu, because
On life.
Yeah.
na if I experience then nitakuwa
Unataka ku experience?
nah.
I feel like mnapitisha uchafu mob.
Msee, obviously. Hiyo tu ni maugonjwa.
No, you definitely gotta get tested.
Na unless una change kundule with everyone mwenye na hop on.
I would hope so. I'm sure kuna wale wanaendanga tu kulana tu raw. Kwanza wazungu mimi ndo nasikia wanakuwa na hiyo tabia. Ndio nimesikia.
Hata usi huko.
Maoji.
Maoji tu ya maswinga oji, lakini hey, don't do that man. Kitu tunajua tu kuswing.
We kaa hiyo ndo inakubamba, we fanya.
Swing with it.
Ujibambe.
Jibambe.
Ay, ay, ay.
Kiasi uko hapo unapeana, unasikia umepokea nyuma.
Najua.
Ah!
Hey,
Na
Hey.
hey.
usikatae uko hapo, usikatae.
Ah, wewe. Mtajua siko hapa.
Ay, ay, ay. Hiyo kitu umesema hivyo humbuka kuna clip fulani ya Family Guy. Hey, Family Guy now push boundaries. Ilikuwa sasa unajua venye tukiingia story ya condom kuni kushika swimmers. Sasa ilikuwa swimmers na ilikuwa msee amepokea kwa haga. Wakapatana na shonde na kama kusema guys, wrong area, zikaanza kurudi zikawa zinatoka.
Ah. I'm dead.
Ziko like, hey, msee,
Buda.
Ah, imezi.
what? Hapana.
But mi hushangaa hizi matrain kama hizi za watu weusi, msee, jo mnapatanga ni kadem kamoja, wasee kaa sita. Okay, ukishanjotika alafu unasimama hapo kungoja hao wengine ama wewe unaishia?
I don't know bwana.
Eh?
Sasa hapo hao watu umeshangaa.
Because hata watu hupiga mathreesome, okay, kama ina, ama ina depend kama ni kuna hao wenye wana prefer dem mmoja, wanaume wawili.
Demu wawili?
So we ukimaliza unakaa hapo uongoze mwenzako ama unaenda?
Surely.
I mean, uzuri wa hizo
Surely. What are you waiting for? Are you having fun kuona watu wengine waki ai, hapana, wacha ikae.
No.
wenyewe hapo tricky sana.
Manze.
Unaweza story imeisha bana, hii story imededi.
Kwanza unajua inakuwa na ile post nut clarity pia. Uko like, what was I really doing here, msee?
Shida umewaondokea wewe, umeenda hata umeoga, umebadilika, umekuja umeketi kuwatch, unasikia bado wanapiga mechi huko.
Wewe ndio uko behind the scenes.
Wameendelea bana.
Msee, that's crazy.
Unashangaa, oh, kumbe ndo maana aliniambia nitangulie.
Wow. No.
Eh?
Sasa huyo dem msee.
But hata hapa hivi time nikiwa high school, wase walikuwa napiga hizo mastafu nachiki wamesikizia dem moja. Jamaa mbogi inakaa inangoja, moja anaingia anatoka, mwingine anafuata.
For real? Day moja.
Ulai participate moja?
Kwanza z but nishaipea watu ride kwenda mishoni.
Uende yo train.
Like uliwapea ride kwa hiyo ride,
Waende mishoni. No, like
No.
ride, like
niliwabeba zizi.
Aliwapea right.
oh.
Aliwapatia ride.
Oh!
Najua mali anajaribu kwenda.
Yeah.
No, nishaiwapeleka.
Ah.
Ame shut down.
Oh.
Aliwapeleka kwenye hiyo trip.
Sa we uli back, like wewe ulikuwa na mission.
Wao walikuwa na mission.
Na
Mi sikuwa najua huyu mtu, so mbona naenda
Wewe alikuwa driver.
so uliingia nao kwa hao?
kuji zi.
Wewe ulikuwa wapi?
Mi nilikuwa kwa moti yangu.
Wao wakaingia ndani kupiga mishoni. Na ulikuwa unajua ni hiyo mishoni tu.
Wao wakaingia. Najua ni hiyo mission ndio imewaleta.
Mbona hukuingia msee na
Walikuwa dere tu.
Mi nilikuwa tu dere.
Yeye alikuwa Uber.
mbona hukuingia, walikataa usi nini ama
Zi.
Walisema utaharibu.
Bude, mi sikuwa ndani ya hiyo mishoni, hapana.
Walisema utaharibu, jamaa atakataa.
anapa.
Buda, zi.
Alisema, "We don't trust you, man. I stay there, just
Zi. Mi hiyo mishoni sikuwa nadai.
Jamaa atasema imeishia hapa.
There's no way. There's no way msee mkombogi mtu nne alafu najiunga na nyinyi huko kwenda mishoni.
Ay, hapana.
Unaweza huko unadai kwenda kucheki tu, just being around and
Zi.
Kucheki surely.
Zi.
cause sio uliendanga nini ukaenda kulenga wasee
Hiyo curiosity sinanga.
That was different.
waki.
Curiosity.
Hiyo curiosity sinanga.
That one was different.
Yeah.
Oje, hiyo ni mbogi amepeleka.
Yeah, wajamkataza come through.
Yangu ilikuwa different.
Hakunikataza. But pia si ati waliniuliza kaa nadai.
Yeah, true. Angetaka angeenda by the way.
Ama maybe wakiniomba ride ilikuwa ni kama washajiambia huyu jamaa ako na sisi.
Sasa uliwangoja wamaliza alafu wabebe tena warudishe penye walikuwa umewatoa.
Sa kitu ni tulikuwa tumeenda kudishi, ilikuwa after chuo.
Eh. Ehe.
Sa wakasema, kuna hii mission imejipa, situingie hapo hivi real quick.
Tuende. Oh, so alikuwa amekubeba.
Yeah.
Oh, huko unajua eventually what was going to happen.
No, mimi sikuwa najua hiyo ndo mission yao. Si tulikuwa tumeenda kudishi after chuo.
Ah.
Dang.
Kumbe unaenda kudishiana.
Well, no, well, actually hiyo mishoni ilijipa tukiwa hapo.
Hey, I tell you.
Wehe. My guys, don't forget
I tell you.
Hey, yo.
to subscribe.
Hit that button.
Kabisa kabisa.
Like,
Like, hit that
Ase
subscribe, love us.
notification bell.
amenibamba leo. We.
With that being said, tunagongwa na baridi hapa.
Simefanya vitu, nimeona vitu nyingi nyingi.
Tutapatana next episode.
Peace.
Peace out.